Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba ardhi na mbingu na vyote vilivyomo kwa kutujalia afya njema. Tunakushukuru wewe kwa kuja kujumuika nasi katika ufungaji wa mafunzo ya mkupuo 66 na 67 tukiwa na idadi ya vijana 1681. Kati ya vijana 1139 ni mkupuo wa 66 na vijana 542 ni wa mkupuo 67 kutoka ufundi JKU Mtoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mafunzo yetu tumejifunza mafunzo mbalimbali ya nadharia na vitendo, yakiwemo masomo ya darasani, mafunzo ya kijeshi na uzalendo. Vile vile tumejifunza mafunzo ya uzalishaji mali kama vile kilimo cha mboga mboga, kilimo cha mpunga, uwatikaji wa miche mbalimbali. Pia tumejifunza ufugaji wa kuku na ng'ombe wa kisasa, samaki pamoja na ufugaji na uvunaji wa nyuki.
Na vijana ambao wanatarajiwa kumaliza mafunzo yao leo ni 1139. Vijana 196 walibahatika kupata ajira ya Jeshi la Polisi na uhamiaji, na vijana 65 waliacha mafunzo na ujenzi wa taifa kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utoro, kuchukua uhairisho kwa ajili ya ugonjwa na masomo. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hawa wa kundi la 066 walifanya mafunzo yao katika kambi mbalimbali za Unguja na Pemba, kama vile kwa upande wa Unguja JKU Penja, JKU Bambikim na JKU Kama, na kwa upande wa Pemba mafunzo hayo yalifanyika katika kambi ya JKU Msaani.
Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wetu hawa wanaotarajiwa kufungiwa mafunzo yao hii leo ikikupendeza, walianza mafunzo rasmi mapema Januari 2019 wakiwa ni idadi ya 1400. Kati ya vijana 1015 waliojiunga katika ujenzi wa taifa wa kambi za Unguja na vijana 124 waliojiunga katika ujenzi huo wa taifa wa kambi za Pemba, pamoja na kundi la vijana wa JKU Mtoni, shule yetu ya ufundi, jumla yake walikuwa 542 ambao wote tunajumuika nao leo hapa katika kutufungia mafunzo haya ikikupendeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya kuwafunza uzalendo wa taifa letu, stadi za maisha na ulinzi, lakini pia walikuwa ni tegemeo kubwa kwa serikali, kwani walijitolea kushiriki katika shughuli mbalimbali za kitaifa kila ilipohitajika na huduma za kijamii. Vijana hawa walichangia damu kwa 80% kama ilivyo sera ya serikali, hasa katika vyombo vya ulinzi, kwa ajira kupitia JKU na JKT. Na waomba mashirika mengine ya nchi yetu, zikitokea ajira wawachukue vijana wetu hawa, kwa sababu wanaondoka vijana bado wana nguvu, wana nidhamu. Sasa mheshimiwa, zikitokea ajira tuwakumbuke vijana hawa, wanaondoka na vyeti halali, wanaondoka na cheti cha JKU halali. Kwa mheshimiwa, naomba hili utufikishie katika serikali yetu pendwa, tuwakumbuke vijana hawa.
Vijana leo mnatarajia kuhitimu mafunzo yenu na kwenda kuanza maisha mapya uraiani. Katika risala yenu mumeeleza kuwa mumejifunza masomo mbalimbali ya kijeshi na uzalendo. Na kupongezeni kwa kupata elimu ya uzalendo, na kwa kweli mumeonyesha uzalendo wa nchi yetu, kwani katika risala yenu mlieleza kushiriki katika kazi mbalimbali za kitaifa zikiwemo uchangiaji wa damu ili kuokoa maisha ya wenzetu, usafi wa miji, uzimaji moto, ulinzi pamoja na kazi nyingine mlizopangiwa mlizifanya bila ya kujali hali na kupongezeni sana kwa kuwa waadilifu na watiifu wa kufata amri mlizokuwa mnapatiwa. Ndugu wahitimu wa mafunzo, Mafunzo haya ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inafahamu vyema uwepo wenu, na kwa kipindi chote mlichokitumikia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar haitosahau mchango wenu mlioutoa kwa taifa letu. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuthamini uwepo wenu iliagiza ajira zote zipitie JKU ili kutoa fursa kwenu kunufaika na ajira hizo. Nayo furaha ya kukwambieni kwamba mbali na kusubiria ajira za kuajiriwa katika serikali, lakini serikali kupitia wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tunayo programu maalum ambayo inaitwa programu ya ajira kwa vijana, na kwa mwaka huu tumetenga takribani kiasi cha shilingi bilioni 7. Lengo ni kuwawezesha vijana hususan mnaotoka JKU ambao mmeshapata mafunzo mbalimbali muweze kujiajiri wenyewe. Vijana oye! Nimepita kwenye mabanda na nimeona baadhi ya bidhaa zenu, kwa kweli na kupongezeni sana. Nilikuwa namuuliza mara mbili mbili pale afande Daima, hivi wamefanya hawa askari walioajiriwa au ndo wanafunzi? Anasema hawa wanafunzi walioingia kujifunza ndo wamefanya zile kazi. Changamoto ambayo nimejifunza pale ni kwamba bado hatujaweza kukusaidieni kupata soko, kwamba baada ya kuzitengeneza bidhaa zile wapi mtakwenda kuuza. Nataka nikuhakikishieni kwamba Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa kushirikiana na wizara hii ya vikosi maalum vya SMZ pamoja na tawala za mikoa tutahakikisha tunakutafutieni masoko ili mtakapomaliza tu kutengeneza bidhaa muweze kuziuza ndani na nje ya Zanzibar kwa ajili ya kupata kipato zaidi. Mumeonyesha ukakamavu mkubwa na hakuna sababu zinapotoka nafasi za ajira za vikosi musiwe kipaumbele mukachukuliwa mukenda mukatumikia. Asanteni sana sana kwa kunisikiliza na washukuruni sana. Baada ya kusema hayo machache, sasa naomba nitamke rasmi kabisa kwamba mimi Tabia Maulid Mwita, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, leo siku ya Ijumaa tarehe 31 mwezi wa 12 2021 nimefunga rasmi mafunzo haya kwa vijana wa intake ya mkupuo wa 066 na 067. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.